Kata tatu za wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wamepatiwa msaada wa chakula tani 120 baada ya kukumbwa na upungufu wa chakula kutokana na kupata maafa yaliyotokana na mvua kubwa zinazoambatana na upepo na hivyo kupoteza vyakula vyao. Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda akikabidhi chakula hicho kwa viongozi wa kata hizo tatu zenye jumla ya kaya 1700 amewataka viongozi kuhakikisha chakula hicho kinamfikia kila mtu aliyepata madhara yaliyotokana na mvua. Sechelela Kongola ana taarifa zaidi.
Msaada wa chakula ukiwa unatolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda kwa niaba ya serikali, ambao umetolewa kwa ajili ya kata tatu ambazo ni Akeri, Ambuleni na Nkorua zilizopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Mratibu wa maafa katika halmashauri ya wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, Digna Masawe, amesema baada ya wananchi kukumbwa na tukio hilo waliomba msaada wa chakula kitengo cha maafa ofisi ya waziri mkuu, ambacho kitagaiwa kwa kila kaya ambayo imeathirika.
Ya kuona hiyo athari, tuliweza kukaa na kuweza kuandika barua ofisi ya waziri mkuu kitengo cha maafa, na tukaomba chakula angalau hata kwa ile miezi mitatu tu, ili zile kazi zilizoathirika ziweze kujikimu kwa huo muda wa miezi mitatu. Na chakula tulichoomba ni tani 120 na kimeletwa. Ofisi ya waziri mkuu walitupa majibu yale. Na
mara baada ya kukabidhiwa chakula hicho, baadhi ya viongozi wa vijiji vilivyokumbwa na tatizo la upungufu wa chakula wamesema upepo huo ulioambatana na mvua uliharibu vibaya ndizi ambazo ndio chakula kikubwa kwa kaya zilizopo katika wilaya hiyo.
Upepo huo ulikuja ukaathiri sana mazao, uliathiri hasa ndizi na miti kiasi, lakini na sehemu chache ulizua mapaa. Ila watu wameathirika sana kiasi ambacho kweli tunashukuru kwa hiki chakula tumeletewa. Sasa kuna madhara makubwa yametokea kiasi kwamba watu wengi wanatumia ndizi kwa ajili ya kulipa hata mikopo akina mama.
Kwa kweli kitawasaidia, lakini ni kwa muda tu, kwa sababu kwa muda huu Arumeru haijapata pia mahindi ile ya kuotesha ile ya ruzuku. Kwa hiyo na mvua ilivyochelewa, ina maana mahindi haya ambayo yangeoteshwa kwenye hiyo migomba itachukua muda mrefu pia.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema serikali itakuwa inafanya tathmini ya mara kwa mara ili kuona msaada huo kama umewafikia watu wote.
Wanataka mgao uende kama ambavyo nimeutaja hapa, wananchi wapate hicho chakula, na itaendelea kufanyika hivi mara kwa mara. Tutapita tena raundi nyingine kuangalia hali inavyozidi kuendelea.
Kwa hiyo nitoe rai kwa watendaji wa kata 4 na watendaji wa vijiji husika kukisimamia chakula hiki na kuhakikisha wale walengwa wanapata kama ilivyokusudiwa na sio vinginevyo.
Msaada huo wa chakula umetolewa ili kukidhi mahitaji ya walengwa hao kwa kipindi cha miezi mitatu. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.